That is the letter plus the, hiyo ni envelope plus the card. Na kwa ndani ya hiyo card kuna vitu sticky sticky. So when I opened it and I realized it could be dangerous, I got rid of it immediately. Yeah, ndio hiyo. Haina address, wameandika jina ya Mjerumani on the envelope. So it cannot even be traced. It cannot be traced. Huyo mtu ameituma ameandika jina ya Mjerumani. Eh? Mtu ameituma ameandika address fake. Ndio hiyo. Unaona? Ati Frankfurt. Unaona ameandika jina fake. Elena Brown. Ameandika jina fake. Na hiyo kadi iko na vitu sticky sticky ndani yake. I don't want to touch it. I don't know how dangerous it is. Yeah. So siendi kwa polisi, wale watu wanataka kuniua waniue. Wale watu wanataka kuniua waniue. Wale watu wanataka kuniua waniue. Nimechoka. Kujeni mniue. Nimechoka. Nimechoka. Stori za jaba, ni za jaba. Hata ile t-shirt ya accountability nilijitumia. Kujeni mniue, nimechoka.
Ni kama walikuwa na kuweka basi mwenyewe.
Wacha tungojeni Robin. Robin ndiye alipata hiyo barua wa kwanza akaniletea. Robin, voice Robin. Robin hayuko. Alitoka. Mtoto wangu ndiye aliget hiyo barua wa kwanza. Mkuje mniue, nimechoka. Si leo ndio tarehe 28 tuliambiwa. So there was a reason why tulikuwa tunaambiwa tarehe 28th something is going to happen. Now we know. People are going to stop at nothing. People are going to stop at nothing. Si leo ni tarehe 28th. Mtoto wangu ndiye amepata hiyo barua. It's not even me. Robin ndiye amepata hiyo barua akaniletea. Hizo gloves nizitupe. Na nitazitupa, ziko wapi? Hebu hata nizitupe. Are you okay? Of course I'm okay, Farid. I'm okay, but at the rate at which Kenyans are behaving is not normal. It's not normal. CCTV medu. Sisi hatuna CCTV. We don't have CCTV in Germany. We don't have that in Germany. CCTV iko England, not Germany. Germans don't install that bullshit. And that is the second letter I'm getting now from people I don't know. That is the second letter. So I think I will talk to my kids. Wasipick letter yeyote. I will be picking letters on my own. Na siku hizi I will be picking letters na gloves na hiyo kitu ya mdomo, cause at this rate, I don't know.
Call the police. Polisi wa Germany ni maracist. They don't care about black people. That is why in this country they don't. We don't matter. We don't. What does the letter say? The letter say nothing. Kwani imeandikwa? Imeandikwa kitu ama ni imewekwa vitu ndani yake na ikakuwa closed? Eh? The card is put, wameweka vitu sticky sticky ndani. So I opened it and I noticed it could be dangerous. Nikaitupa. I got scared and I threw it.
Prezo,
Hello, Farid.
you okay? Is everything good? Mambo gani?
Yeah, I'm good. I'm good.
This is serious. Don't you think you should go report it?
I will not. I have reported very serious cases to the German police and nothing is happening. So the same cases I'm reporting to the police, I give them to my lawyer. Na court cases za Germany can take at least 6 months kabla ziende through. So I'd rather report the case to my lawyer than go to the police.
Sasa wanaleta paka barua iko na sumu ndani, you don't know what to do.
Hiyo ndio barua ya pili. Hiyo ndio ya pili.
Ah, ah, hiyo mambo I think you should be talking to
That is the second letter now.
au watu wa mail au pia wa check before bringing things, and you should always be very careful.
Sasa watajuaje mail ni dangerous? Wewe hujui America watu wanauana na mails. Sasa mtu anaideliver atajuaje iko dangerous?
Yes, very true.
Mtu anaideliver. Kama leo nimepata message, wacheni niwasomee. Nimepata message.
Can you read the message?
Yeah. Raisa, simu yangu iko wapi? Where is my phone? Unajua hata niko confused.
Yani watu, how heartless can people be? Yani paka, hey, parcels with
Kama leo nimepata post, Farid, mimi sijawahi pata post kama hii from post office ya Germany. Nimepata post leo, not post but nini, message, which
Poor. Okay.
means mtu ametuma hii post ataki ikuwe delivered, anataka niende ni pick hii post peke yangu. And this is the message from the post itself. Imeandikwa kwa Kijerumani. Deutsche Post. Wacheni niwasome wale watu wataelewa Kijerumani. Deutsche Post. Aufgrund einer fehlenden Adresse und eine falsche Postleitzahl. Yaani huyu mtu ameandika barua ni packet. It is a packet. Imeandikwa na imeandikwa with wrong Postleitzahl. Kann Ihr Paket nicht zugestellt werden. The packet cannot be sent to me through delivery. I have to go myself and pick the parcel. Ndio hii message from Deutsche Post, German Post.